Two, you will only cry out to God. You will only cry out to God. Three, you talk to yourself rather than listening to yourself. Talking to yourself rather than listening to yourself. Saa zingine ukijiongelesha unapata mambo yanakuwa rahisi, lakini ukijisikiza mambo yanakuwa magumu. Bwana asifiwe. Unaamka unajiambia, Linet, leo hakuna chai, lakini si unajua ni lazima uamke na uende kazi. Bwana asifiwe. Lakini ukijisikiza mwili itakwambia we, si unakumbuka hujakunywa chai, hebu endelea kulala kidogo. Praise God. Wale watu ambao wanasikiza mwili na hawajisikizi, hawajienendei, saa hizi wanasema si umeona huku nje kuna baridi, usijichoche kuamka asubuhi kwenda kanisani. Bwana asifiwe. But when you listen, when you talk to yourself, utajiambia no, however cold it is, I need to be in the house of God. Bwana asifiwe. Number 4, spend time in God's word. Spend time in God's word. Mara nyingi tunatumia wakati wetu mwingi sana kufanya mambo ambayo hatufaidi katika falme za mbinguni. But when you get time to spend with the word of God, by the way, I came to realize the word of God has got answers to all our problems. Once you have any problem, me by the way, I don't know if it only happens to me or it happens to you too. Ninakuanga na shida, nakuwa na changamoto, najiuliza how do I go about this? But kuna tu nikifungua Bible, I will just get an answer. So it's always good to spend time with God's word rather than spending time with people's word. Bwana asifiwe. Mi utakuja kwangu na shida zako nikwambie yake nimesikiza, lakini hizo zako zimeshinda zangu. Praise God. But when you listen to the word of God, you spend time with the word of God, you will be encouraged and you will find a reason to push on. Number 5, claim God's promises. Claim God's promises. God has always promised us. Ukisoma Biblia, there are so many promises that God has promised us. You look at the men of God in the Bible, there were so many promises that God made to them. And when you follow up most of them, not most of them, almost all the promises God made to his people were fulfilled. So once you live depending on God's promises, me as a human being, I can promise and fail. But we have a faithful God in heaven. When he promises, he fulfills. Then lastly, exercise faith. Exercise faith. Most of the time we fail because we don't exercise faith. We umeomba lakini ukitoka hapo unasema I doubt if God will do it. So once you doubt, hata Mungu pia anajua, kumbe huyu alikuwa anaomba lakini labda ako na alternative yake. But once you trust that I have prayed and I have faith that God is going to do this, however long it takes, God does. Once you have faith, God does. And those are the practices, huh? Practical ways to choose hope. Praise God. Now I want us to read the word of God. Let us turn to Romans 15:13. Huh? Romans 15:13. It is talking about God being our hope, and He always gives us peace and joy whenever we trust and believe in Him. Praise God. Romans 15:13. What does the Bible say? Tusome kwa pamoja. May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Praise God. In the Bible, this is a kind of a prayer. May the God of hope fill you with joy and peace. Praise God. Once you have hope and you have God, God is of hope. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa tumaini. Hata changamoto utapitia, Mungu anajua utapitia hizo changamoto. Na Mungu anajua utafika mahali upoteze furaha, upoteze amani. Bwana asifiwe. And that is why in the Bible we are being told that wacha Mungu na atupee ile furaha na atupee ile joy ambayo tunahitaji as human beings. Praise God. So, however much you pass through Challenges. Just to pray that may let God fill me with hope, fill me with joy. Praise God. Ukiendelea inatuambia so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. So when you want to overflow with hope, you must of all have to have the power of the Holy Spirit. You cannot operate without the Holy Spirit. Wakati Yesu alikuwa duniani, he said he is going to heaven and he is going to send a helper. And that helper he was supposed to send for us was the Holy Spirit, which he did. So, before you operate with hope, before you are filled with the joy and the peace of the Lord, you need to have the Holy Spirit. So ask yourself, do you have the Holy Spirit in you? Wakati ambapo uko na Roho Mtakatifu ndani yako, hata wakati changamoto zinakuja zinakuwa like you will not overcome. There is this force behind you reminding you that no, you are the child of God. You can do this, you can overcome this. Bwana asifiwe. And once you have that, you will overcome. Praise God. Me, I'm a living testimony. I always tell God I'm a living testimony. Bwana asifiwe. Because sometimes I go through challenges and I'm like, God, are you sure I can overcome this? But there is no any challenge that has come my way that I didn't overcome. Because God was on my side. Praise God. The Bible says when God is on our side, nothing can be against us. Nothing. And I say nothing. Hakuna. He is always able. Let us open the book of Ecclesiastes 3:11. Can we read?
He has made everything beautiful in his time. He has also set eternity in the hearts of men, yet they cannot fathom what God has done from beginning to end.
Praise God. You remember when I was talking about the practical ways to choose hope, I talked about remember who God is. Praise God. So when you remember who God is and you turn in the book of Ecclesiastes 3:11, it says he has made everything beautiful in its time. Praise God. He has made everything beautiful. Kila kitu kinapendeza mbele yake na kila kitu kina wakati wake. Bwana asifiwe. He has also set eternity in the hearts of men, yet they cannot fathom what God has done from beginning to the end. Praise God. Ati kila kitu amekipanga na amefanya kila kitu kwa mwanadamu. Ameweka kila kitu kwa mwanadamu kiwe cha milele. Bwana asifiwe. But sometimes we as human beings, we forget to remember who God is. Tunasahau kukumbuka Mungu ni nani katika maisha yetu. And that's why most of the time we fail. That's why most of the time tunahangaika. Praise God. But once you remember that there is this God who has made everything beautiful in your life from the beginning to the end. Yeye amepanga kila kitu chako kikuwe sawa. Bwana asifiwe. Na si eti kwamba kama amepanga everything will be beautiful in your life, it doesn't mean that hautapitia changamoto. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, it was it on Friday, alikuwa ananiuliza kwa nini Wakristo wanateseka sana. Me, I don't know. Wakristo wanateseka? Eh? Are Christians suffering? Hello? Wakristo wanateseka? Ati yes. Praise God. Sidhani kama Wakristo wanateseka. Kama kuna mahali una find peace, it's only in God. Praise God. It doesn't mean that kukuwa na furaha ama kuishi maisha ile ya furaha ni kukuwa na kila kitu. Bwana asifiwe. Do you know President, as we are talking right now, wewe ulilala labda saa 2. Labda Ruto hakulala hata. Akifikiria Gen Z sasa wanampangia nini. Bwana asifiwe. Wewe hakuna, you don't worry about anything. Kuna mtu juu aliacha gari nje hakulala, lazima amke angalie kwa dirisha kama gari iko ama ilienda. Bwana asifiwe. Juu mimi niko tu na kiti na meza na zote ziko kwa nyumba, I slept like a baby. Bwana asifiwe. So we are not suffering. Praise God. And once you keep on telling yourself that things will be easier. Usitarajie sana kukuwa na kila kitu ndio useme Wakristo hawateseki. Bwana asifiwe. Uko na afya, umeamka, umekunywa chai hata kama ni strong tea lakini umekunywa chai. Umekuja kanisani hata kama hukunywa chai lakini umekuja kanisani.
Nimekwambia kuna mtu ametamani kuingia kwa nyumba ya Mungu vile umeingia lakini hajaweza. Wewe Mungu amekupenda na upendo usiokuwa na kikomo, ndiposa uko mahali pale. So I want to discourage this narrative of once you get saved utateseka. No. Na changamoto zitakuja. How many times was Jesus tempted? 3 times. After kukuwa tempted, akaishi kidogo kidogo, he was crucified on the cross. Alikuwa anateseka ndiye akaangikwa msalabani. But he had to do that. So once unapitia changamoto, jiulize, what is the purpose of this? What does God have for me after this? Bwana asifiwe. After Jesus suffering, God had purpose that we get eternal life. So whatever you go through, just know that God has something for you after that. I'm trying to encourage someone to have hope. Let us turn to the book of Proverbs 3. Proverbs 3, 5 to 6. And I want to tell, as Christians, let us anchor our hope in God alone. Praise God. Let us anchor our hope in God alone. Daudi akasema si kwa majeshi wala silaha, but by the word of God. Bwana asifiwe. Sometimes we as human beings, we tend to forget that it's only through hoping in God that we overcome. Tunaanza kutumainia wanadamu. Akikufail unaanza kusema na venye nilikuwa nimemtrust. Praise God. Who told you to trust him or her? We suffer tu kwa sababu ulimtrust. Bwana asifiwe. This morning I'm reminding you, can you anchor your hope in God? Because he is the only one who will never fail you. Can we read what the Bible says? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Don't lean on your own understanding. Kila mtu kuna venye anaelewa, si ndio? Ukikaa hivi kuna venye wewe unajua, nikitoka hapa ninajua kuna mtu amenipromise 50 bob, akinipea hiyo itakuwa imenisort to my lunch. Bwana asifiwe. That is according to your own understanding. That is according to how you as a human being know. Bwana asifiwe. Kuna wale wamesema wanajua as long as I get a job, I will be sorted. Bwana asifiwe. Kuna yule amesema as long as my sister gets this, as long as my brother gets this, as long as my husband atapata hii, I will be sorted. That is putting your hope in another human being. And you forget to know that there is only one person you should put your hope in. Praise God. I can promise you as your wife, nikwambie leo usijisumbue, I will come with supper. Bwana asifiwe. Nikipanda kwa matatu nipoteze hiyo 50 bob. Hiyo supper itakuja? Itakuja. Mimi si nitakuja kama mimi. Alafu wewe ufanye kama wewe because you are leaning on your own understanding. Wewe umejiambia si atakuja na ataleta. Bwana asifiwe. You forgot that you only have to put your hope in the Lord. Tukiendelea inatuambia in all your ways, acknowledge him and he will make your paths straight. Atafanya mapito yako yanyoshwe. Tutapitia mapito kama wanadamu. Bwana asifiwe. Na mimi sitaki kukudanganya hata hutapitia mapito. Lazima upitie mapito kama Mkristo. Praise God. But once you lean, once you trust in God, once you put your hope in God, once you trust in the living God, he will do what? He will make your path straight. Praise God. Zile kona mingi katika maisha yako Mungu atazinyosha tu. Haijalishi ni kona za aina gani. Haijalishi zimefika wapi. Bwana asifiwe. Haijalishi ni mangapi yamepangwa against you. Praise God. Unajua kuna venye unaamkanga kama binadamu. By the way, there is this preacher alikuwa anatuambia, let us learn to always pray and pray that God protects us. Pray that God always makes our path straight. Because we are even in fighting with the people wenye hata hatujui tuliwakosea nini. Bwana asifiwe. Do you know kuna mtu anaamkanga anasema huyu Christine hata amka aende kazi aje. Sioni akienda mbali. Bwana asifiwe. Na uko hapo hujuangi hiyo wewe, maisha lazima iende. But kitu ajui ni kwamba you put your trust in God. So yeye atapanga kila amepanga, lakini wakati ambapo wewe umemtumainia Mungu, Ile yake itapitia kando na wewe mapito yako inakuwa nini? Straight as you move on because you have anchored your hope in God. Lakini ukiendelea kutumainia mwanadamu tutaendelea kuhangaika tu. Praise God. Wacha tutoe our hopes in human beings. Sisemi tusisaidiane kama wanadamu. Sisemi tusitegemeane kama wanadamu. Lakini kwanzake trust in God. Hope in God. Put your hope in God because he's the only one who cannot fail. Praise God. Let us turn in the book of 1 Corinthians. 1 Corinthians 10:13. 1 Corinthians 10:13. I remember when I was talking about practical ways to choose hope, I talked about talk to yourself rather than listening to yourself. But let us see what the Bible says. Huh? Can we read together? No temptation has seized you except what is common to man. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can stand up under it. Praise God. Mungu alijua tutajaribiwa. Alijua majaribu yatakuja. Bwana asifiwe. Ama kuna mtu hajai jaribiwa? Kama hujai jaribiwa, beba mkono. Praise God. Nyi wote mmejaribiwa. Haijalishi ni jaribu kubwa ama dogo, jaribu ni jaribu tu. Praise God. But the Bible is telling us, the Bible is reminding us that no temptation has seized you except what is common to man. Hakuna jaribu ambayo imekuja kando na yale ambayo majaribu yanapata nani? Mwanadamu. Na Mungu kumaanisha hata kupea jaribu ambalo litapita uwezo wako. And God is faithful. Biblia inaendelea kutuambia kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Amejua yes, mtoto wangu anapitia majaribu, lakini yeye ni mwaminifu. He will not let you be tempted beyond what you can bear. Hata kuacha ujaribiwe zaidi ya vile ambavyo unaweza nini? Stahimili. Praise God. Utajaribiwa, lakini juu Mungu ni mwaminifu, juu Mungu anakupenda, hata ujaribiwe zaidi ya vile ambavyo unaweza. But when you are tempted, he will also provide a way out so that you can stand up under it. Majaribu yatakuja, lakini kuna vile Mungu ataleta tu kanjia ambapo katakusaidia ushinde na upite na usimame tena. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini watasimama tena? Amen. We are going to stand again. It doesn't matter what we have gone through. It doesn't matter what Satan has done. It doesn't matter what people have said. It doesn't matter the temptations we have gone through. What matters is that we are going to stand again. Can you tell yourself, I'm going to stand again? Na tutasimama. As a church, we are going to stand again. As a child of God, you are going to stand again. Praise God. Haijalishi ni nini umepitia. Haijalishi ni wapi umeanguka. And that's why I told you, when you are passing through temptation, talk to yourself. Don't listen to yourself. Talk to yourself. Jiongeleshe. Jiambie Mungu anasema nini? What does God say? Mungu anasema nini kuhusu hii? Bwana asifiwe. Jiulize, wakati ambapo hili jaribu limekuja, ni mimi tu nimejaribiwa ama kuna watu wengine pia wamejaribiwa? Na kama walijaribiwa, kwa nini walishinda? Na kama hao walishinda, kwa nini pia mimi nisishinde? Bwana asifiwe. Tukifika kile kiwango tutayashinda. Tukifika ile kiwango tutayashinda. Praise God. Kuna wako kwa wimbo tulikuwa tunaimba na Prince. Alikuwa anatuambia when we are in the house and we are alone, Prince ananiuliza, can you sing? Sing something so that we can cheer up. So alikuwa ananiambia, tukimtumainia Mungu tutayashinda yote. Alafu ananiambia useme, tukimtumainia Mungu tutayashinda yote. Haya, wewe pia sema hivyo.
Tukimtumainia Mungu tutayashinda yote.
Sijasikia.
Tukimtumainia Mungu tutayashinda yote.
Imba kama baba.
Tukimtumainia Mungu tutayashinda yote.
Tukimtumainia Mungu tutayashinda yote. Bwana asifiwe. Haijalishi ni magani yamekuja, haijalishi ni kiwango gani yamekuja, lakini tukimtumainia Security. Three, educational success. And four, strong families. Bwana asifiwe.
Amen.
Healthy living, financial security, educational success, strong families. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Mumemaliza kuandika? Ya kwanza nimesema healthy living, financial security, educational success, strong families. When I talk about healthy living, ishi tu ile maisha ambayo yatakupea amani kama mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Don't live a life that will give you stress. Living a life that will give you stress is living beyond your means. Praise God.
Amen.
Let us practice living a healthy life. Once you live a healthy life, you will have hope kwa sababu unajua whatever you are planning for, you will succeed. Then two, I was talking about financial security. That is knowing how to manage your finances. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautapata pesa kiwango kile ambacho unataka, but ile ambayo tu umepata, you as you plan within that means, utapata maisha inakuwa ina flow. But ukitaka kuishi beyond the financial capabilities that you have, utapata hauna financial security na unaanza kuwa na stress, unakuwa na depression, and at the end of the day all, hata unaacha kutumikia Mungu, unasema naendanga kanisa lakini sifanikiwi. Bwana asifiwe. Lakini ukiishi tu yale maisha ambayo wewe unaweza, Mungu pia atakuongoza na you will find yourself living well. Bwana asifiwe.
Amen.
Educational success. Educational success simaanishi kwenda college, uende university, uende ng'ambo upate scholarship. No. Educational success means that you make sure you achieve. You make sure you do what? You achieve that which you plan to achieve in terms of education. Ikuwe kwa watoto wako, ikuwe kwa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Na isikuwe ni kitu yenye ambayo itakupea pressure. Try to avoid pressure so that you live according to your means. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. We all need education.
Amen.
Si ni ukweli?
Yes.
There is a certain philosopher who said education is power. Si ni ukweli?
Yes.
Education is power. Na in most cases unapata most of the people, I'm not referring to anyone, unapata kwamba most of the people who ignore education in the society, they can be successful, yes, but unapata they are the people who cause a lot of problems in the society. So mi huwa nasema hata kama sikusoma nikaenda mbali, nitajaribu watoto wangu waende mahali ndio in future they don't cause a lot of problems in the society. Bwana asifiwe. Purpose to do that as a parent, as a child. Kama wewe ni mtoto umeenda shule, umelipiwa school fees na mzazi, make sure you succeed in education, because educational success is one of the things that will help you have hope. Bwana asifiwe. Ulienda shule ukapata nini? Ulienda shule ukapata nini? Hata wakisema watu wana apply kwenda college, huna hiyo hope. The hope is lost because you did not work hard. Bwana asifiwe. Hard work is also one of the things that will make you live with hope in your life. Praise God. Then strong families. Bwana asifiwe. Strong families. Unajua kwamba familia ndio kila kitu katika maisha. Bwana asifiwe. They say even the church begins at home. Siku zote kanisa huanzia nyumbani. That is where the church begins. Si ni ukweli? Mama awe nani? Mama awe? Wa mama. Unafaa kuwa nani nyumbani? Karo. Mama ni nani nyumbani? The church wise. Nyumbani mama ni? Ha? Umesahau kidogo. Nani anajua mama ni nani nyumbani when it comes to Christianity? Yes? Hello. Mama ni nani katika boma when it comes to church? Tumesema kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Mama ni nani?
Kanisa.
Ati mama ni kanisa. Pastor.
Christ, Christ.
Eh? Kuna nyumbani kuna mama, kuna baba na kuna watoto, si ndio? So nimeanza na mama. Mama ni nani nyumbani? Ha? Nani anajua ama si wote tuna guess? Mna guess? Mama ni mhubiri.
Mhubiri. Siku zote kanisa huanzia nyumbani. Mama awe mhubiri. Mama awe mhubiri. So kila mama hapa anafaa kuwe mhubiri kwake nyumbani. Inaanzia hapo kwako. Ndio ukikuja hapa kanisani uendeleze hiyo mahubiri ya kukuwa mhubiri. Kwa sababu mhubiri ni yule atasema, atacorrect kila kitu. Do you know, by the way? Mhubiri huwa anacorrect kila kitu. Akiona kitu kimeenda wrong, anakirudisha. Praise God. Mtoto ni nani nyumbani? Uko na watoto kwa nyumba? Nataka watoto. Nani mtoto hapa? Eh? Natafuta watoto. Fei, mtoto ni nani? Eh? Ati? Mshirika. The child is the evangelist of the home. The child is the evangelist of the home. Watoto wawe wainjilisti. Bwana asifiwe. It's only our children who portray who we are in the home. Praise God. Katoto kakitoka hapo nje wanasema na haka katoto ni kafulani. Mnaona venye kanasumbua kama mama yake. Bwana asifiwe. So our kids are evangelists when it comes to the church in the home. Bwana asifiwe. Praise God. So kids in the house. Hello. Faith, can you be a good evangelist when it comes to your home? Sawa? Yeah. Then baba. Kwa baba sasa. Ni bishop. Baba ni nani nyumbani? Niko na baba hapa. Baba ni kiongozi. Kanisa linakuwa na kiongozi, si ndio? Baba ni kiongozi. Ukifika nyumbani baba akuwe nani? Kiongozi. Kiongozi ni kupeana instruction. Aseme we mama, leo tutakuta hii, si ndio? Mimi nitaleta. Aseme we mtoto sitaki upige kelele. That is the work of the father in the house. So, I was saying about strong families. That was my point. Ilikuwa about pillars of hope. Strong families. And once we get that, we have a strong home that is beginning from home. Nyumbani kila mtu amejua part yake ni gani ya kuplay, si ndio? Mtoto anajua I must portray a good picture because I am the ambassador of my home. That's why in our churches nowadays unakuta mtu anakuja kanisani Jumapili mbili, anaenda anasema hapana, hiyo kanisa mimi sitaenda hapo tena. Kwa nini? Kwa sababu sisi watoto wa kanisa tumeshindwa kukua evangelist. Praise God. Tumeshindwa kukua evangelist in such a way that we cannot portray the good picture yenye kiongozi wetu kama baba ametuagiza tufanye. Bwana asifiwe. Mama alikwambia ufanye nini ukikuja kanisani? Uimbe. Alikwambia ukuje mapema. Wewe ulikuja saa ngapi? Ulikuja umechelewa. Umepata maagizo yenye mama alikwambia? Kiongozi alisema nini? Tuimbe tuombe. Wewe ulikuja ukaomba? Tuliambiwa Jumatatu tukuje maombi ya kila mtu. Ulikuja? Eh? Sasa juu watoto tumekuwa vichwa ngumu, we are not being good evangelists in the house of the Lord. That's why unapata the strong family of Christ is suffering today. Praise God. Kanisa la Mungu linateseka leo hii kwa sababu tumeshindwa kubuild the strong family in the church. Praise God. But once we have hope and once we know that we are the ambassadors of Christ, and once we realize that we are very special people in the eyes of God, we are going to stand up, we are going to do everything according to the will of God, and we are going to come out victorious. Bwana asifiwe. Ukumbuke GCC is a family. Tulisema hivyo. GCC is a family. Na family tumesema itakuwa na kiongozi, itakuwa na mhubiri na itakuwa na evangelist. Praise God. Among the three, wewe uko wapi? Take your position, and once you take your position, do it. Kama wewe ni mtoto kama mimi in the ministry, portray the good picture that will make others say, hiyo familia ni familia inajua Mungu. Bwana asifiwe. Watasema hiyo kanisa ni kanisa ambayo mtu anaweza enda hapo na grow spiritually. Bwana asifiwe. Let us not be those ambassadors tukienda huko nje wanasema unashiriki kanisa gani? GCC. Wale wamama naonanga wale wa GCC, wale vijana wa GCC. Kama ni hiyo hata ikae. Bwana asifiwe. Tukifika hapo we are failing our family. Praise God. Praise God. Hapo najua sitapata imeni kubwa, but ni sawa tu. Praise God. We had these three Remember when I started, I said hope is a powerful force that can sustain believers. Praise God.
Amen.
They had hope na walijua kabisa, they had trust that our God who we serve is going to protect us. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa zingine unaweza pitia changamoto usukumwe hadi kwa ukuta. Bwana asifiwe.
Yes.
Lakini wakati ambapo utasimama na useme kuna Mungu anayeishi. Shadrach, Meshach and Abednego said there is a God in heaven whom we serve. Bwana asifiwe. Na wakati walitupwa kwenye tanuru la moto, watu wanaangalia wanaona watu wanne.
Amen.
Praise God.
Amen.
Watu wakitupa kwa moto wakikuona ni wewe mmoja, lakini wakiangalia waone kuna mtu wa pili kando yako. Bwana asifiwe. Who is your Holy Spirit and who is always there for you.
Amen.
Unajua, by the way, you are always guided by the Holy Spirit in wherever you go. Anakuanga tu na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
So, wacha ya majaribu yakuje, wacha ya kusukume kwa ukuta, lakini watu wakikuangalia wanaona kweli tumeona Mungu ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Shadrach, Meshach and Abednego came out, people testified na wakasema kweli huyu wanaabudu Mungu anayeishi. Bwana asifiwe. Let us not serve God tutoke tu alafu at the end of the day watu waseme huyu huwa anaabudu Mungu gani? Bwana asifiwe.
Amen.
It will always reach that point. It will always reach that